Hapa tutaongeza nambari ya namba 1 na ya namba 2. Tuseme namaanisha nini nikiandika nambari alafu namba, nambari alafu namba? Tuseme nikiandika nambari namaanisha kitu kaa hiyo, au nambari namaanisha kaa hiyo. Lakini nikisema namba namaanisha hii. Najaribu kutofautisha ndo, kwa hivyo hiyo ndo hivyo ndo vile watu wanaweza tofautisha. Hapa kuna hizi maswali. Haya, hapa kuna nambari kadhaa zinaenda zaidi ya 10. Zinaenda zaidi ya 9. Unajua tumezoea kuongeza hadi 9. Wacha tuanze na ile rahisi kabisa. 1 ongeza 2, 3. 2 ukiteremsha itakuwa ni 2. 7 ongeza 7 ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni 14 kwa sababu ni maradufu. Lakini unaandika hiyo 4 hapo chini, alafu unaleta 1 hapa. Alafu 1 ongeza 7 inakuwa 8. Umeelewa? Haya, 8 ongeza 5 ni hiyo. Unaandika 3, unaandika, unaongeza, unapeleka hiyo 1 hapo juu, unaandika hivyo. 6 ongeza 5 ni 11. Unaandika 1, unaweka hiyo 1 ingine hapo. Unaandika 7. 9 ongeza 6 ni hiyo 5, alafu unaweka 1 hapo juu na unaandika 9. Hiyo ukiongeza ni 15 pia. 5 unaweka 1 inakuwa ni 6. Msijali, mtaendelea kuelewa mkiendelea kuona mifano na mazoezi. Mvuvi ako na samaki na anashika wengine 9. Ako na samaki ngapi? Mvuvi ako na hiyo 2 ongeza 9 ni 11. Tunaandika 11 hapa kando, tunaandika 1 ya kwanza, tunapandisha, tunaandika 4. Ako na samaki ngapi? Ako na samaki 41. Shule ina. Tuseme kuna swali lingine. Shule iko na wanafunzi 75. Wanafunzi 7 wapya wanaanza kuenda kwa hiyo shule. Kuna wanafunzi wangapi? Kuna 75 na kuna 7. Unachora tu hiyo. 5 ongeza 7 ni 12. Unaandika 2 hapa chini, unaweka 1 hapa juu. Unagawanyisha hii hivi. Unaandika, unaongeza hizi 2 pamoja. Inakuwa ni 8.
Kwa hivyo kuna wanafunzi wangapi? Wanafunzi 82. Na hilo ndo jibu. Hilo ndilo jibu. Haya, hiyo leseni imeisha hapo, asanteni. Tutaendelea na kuongeza kwa leseni inayofuatilia.